Kama mnavyofahamu kuwa rushwa ni adui wa haki, rushwa ni kosa la kimaadili, rushwa ni kosa la kiimani, lakini rushwa ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 na marejeo yake ya mwaka 2022. Madhara ya rushwa ni makubwa na serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa kuhakikisha mapambano dhidi ya rushwa nchini yanaendelea. TAKUKURU tumepewa dhamana ya kuongoza mapambano haya dhidi ya rushwa nchini. Kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, lengo kuu ni kukuza na kuhamasisha misingi ya utawala bora na kutokomeza rushwa nchini. Kupitia malengo haya, moja ya majukumu na jukumu la taasisi ni kuzuia vitendo vya rushwa kwa kushirikisha umma kwa njia ya elimu. Na ndio maana leo tuko na waandishi wa habari, tuko na hivi vyombo vya habari katika kujengea na uwezo na namna ambavyo tunaweza tukaangalia namna gani tutazuia na kupambana na rushwa wakati tunaelekea kwenye uchaguzi. Ndugu washiriki, ndugu vyombo vya habari, mafunzo haya ni muhimu sana kwetu kwani yanalenga kutuongezea ujuzi na ufanisi wa kutekeleza jukumu hili la kuielimisha jamii kuhusu ubaya wa rushwa na kuihamasisha ili ishiriki kikamilifu kwenye mapambano dhidi ya rushwa kwa kuzuia, kukemea na kutoa taarifa za vitendo vya rushwa. Kupitia mada itakayowasilishwa, tutajifunza kwa pamoja mambo mengi muhimu ambayo yataleta tija katika kutekeleza dhana ya kuzuia rushwa katika uchaguzi. Sasa mada yetu itajikita na ina malengo kadhaa, lakini itaangalia baadhi ya vipengele. Litakuwepo lengo la wasilisho, lakini utakuwepo utangulizi kuelekea kwenye uchaguzi, lakini kwa nini TAKUKURU inafanya uelimishaji kuhusu rushwa, itakuwepo fasili ya neno rushwa, itakuwepo sababu za kuwepo kwa rushwa, majukumu yetu kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tutakuwa na eneo ambalo litaangalia hali ya rushwa nchini, tutaangalia umuhimu wa uchaguzi kwa nyanja zote na kwa ukubwa wake, lakini tutaangalia malengo ya uchaguzi, vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi tutaliangalia kwa upana wake, tutaangalia madhara ya rushwa kwenye uchaguzi, tutaangalia katiba inasemaje kuhusu rushwa, lakini nafasi ya vyombo vya habari kwenye vita dhidi ya rushwa. Then hapo tutahitimisha. Lakini naomba nizungumze kidogo, mkoa wa Mwanza uko kanda ya Ziwa, ina wilaya 7, kuna halmashauri 8, kuna majimbo 9 ya uchaguzi, kuna kata 191, kuna vijiji na mitaa 889, lakini mwisho wa siku kuna vitongoji 3448. Sasa sisi kama vyombo vya habari, sisi kama TAKUKURU ni muhimu sana kuwafikia wananchi katika maeneo yote hayo. Lakini pamoja na hivyo vitongoji, vijiji na mitaa, tuna visiwa 76. Visiwa hivi viko Ukerewe, Sengerema, Magu na Ilemela. Lakini ni visiwa 40 pekee vilivyopo Sengerema na Ukerewe ndio vinakaliwa na wananchi. Visiwa vingine 36 ni kambi za wavuvi. Tunawafikiaje kule? Kwa tunawategemea sana waandishi wa habari, tunawategemea sana vyombo vya habari tuweze kuwafikia hawa wote. Ndugu washiriki, mafunzo haya ni muhimu sana kwetu kwani yanalenga kutuongezea ujuzi na ufanisi wa kutekeleza jukumu hili na kuielimisha jamii kuhusu ubaya wa rushwa na kuihamasisha ili ishiriki kikamilifu kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Ni matumaini yangu baada ya mafunzo haya mtakayopata kwa kutumia weledi wenu, tunafahamu kwamba kalamu ya mwandishi ni kalamu ya dhahabu. Ni kalamu ambayo ikiandika chochote inamfikia kila mtu. Ni kalamu ambayo ikiamua kufanya lolote inatekeleza. Kwa hiyo ndio maana tumeona umuhimu wa kuwashirikisha nyie ndugu zetu vyombo vya habari. Tumeanza na kundi hili la vyombo vya habari, lakini nafikiri wiki inayokuja tutakuwa na asasi za kiraia, lakini pia tutakuwa na viongozi wetu wa dini. Tutakaa pamoja, tutazungumza. Lakini wakati zile asasi za kiraia zinakuja, pia waandishi watakuwepo. Kwa hiyo tukasema tuzungumze kwa pamoja kwanza kabla ya wale wenzetu hawajafika, ili tuwe na uelewa pamoja, malengo ya pamoja. Wakija tunakuwa na tunazungumza kitu ambacho kinafanana.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba baada ya mafunzo haya mtakayopata, kwa kutumia weledi wenu, tunategemea maboresho zaidi kwenye elimu mtakayoitoa kwa wananchi ili kuongeza uelewa na ushiriki wao kwenye mapambano dhidi ya rushwa, hasa tunapoelekea wakati wa uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa mujibu wa masuala ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi ya mwaka 1985 ilikuwa inaelezea kuhusu takrima, yani namna gani kwamba ambavyo kiongozi anaweza akafika akafanya ukarimu kwa nini wapiga kura wake. Sasa kwa mujibu wa sheria ile ilikuwa sio kosa. Sijui mmenielewa vizuri eh? Sio kosa, lakini sisi kama TAKUKURU katika utekelezaji wa majukumu yetu tuliona kwamba takrima ina mianya ya rushwa, kwa sababu ilivyokuwa ikifanyika ilikuwa inaonekana kama ushawishi ambao kiongozi anautumia kuja kuwapatia watu vitu ili waweze kufanyaje, kumpigia kura. Kwa hiyo moja pia kati ya kazi zetu ama jukumu letu katika uzuiaji na kupambana na rushwa, huwa tunashauri pia. Kwa hiyo kutokana na maoni mbalimbali ya wadau tunapokuwa tunatoa elimu, lakini na sisi pia tunapoandikia taarifa zetu tulitoa ushauri na maoni hayo yakafika eneo husika, na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikafuta kipengele kile. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna neno hilo linaloitwa takrima. Ndio maana katika maelezo mmesikia, yani kwenye masuala zima ya uchaguzi inapotokea labda mgombea labda hata wanafanya sherehe sijui ya kupongezana, wanatoa chakula ama vinywaji, sisi tunahesabu kwamba nini ni ushawishi wa vitendo vya rushwa, tunawakamata.